Mnakubali, mnachekelea. Nimefanyeje? Nimefanyeje mimi?
Leo asubuhi baada ya kutoka assembly pale kempu, tukawa tumetawanyika tunaelekea kwenye magari ili tuende site. Ndipo nikaanza kuona vurugu zikitokea kwenye mlango wa ofisi kuu ya kempu. Niliposogea karibu ndo nilipomuona dereva anashambuliwa na Wachina wengi, ni Wachina tupu, wamemzunguka wanamshambulia. Kosa sikulijua, ila kwa kuwa mimi ni Mtanzania roho iliniuma. Nilienda kumvuta ndugu yangu pale katikati ya Wachina walipokuwa wanampiga. Sasa baada ya mimi kwenda kumtoa yeye pale, Wachina wakaacha kumshambulia yeye na kuanza kunikimbilia mimi. Ndipo na mimi akaanza kunifanyia ambushi kama ulivyoona video pale.
Nimepigwa kwa kweli, nimeumizwa sana sana. Hata vitendo vyenyewe, kazi yenyewe wanatufanyia, yani ni vigumu, mikataba yenyewe hamna, tunadanganywa kila siku, tunafanywa hivi, yani ni kila siku. Hatujawahi kuona hata mkutano wote ukiitishwa pale hata siku moja. Lakini sisi tunavumilia njaa zetu, tunasema tunakomaa, lakini sasa mpaka tunafikia hatua tunapigwa, tunanyanyaswa, yani tunanyanyaswa, inakuwa kama sasa wao ndio nyumbani kwao hapo. Na hata kama mimi hapa nilikuwa na makosa, mimi nafikiri wangeweza kuniitisha, kunikalisha na kuuliza maswali yao wanataka kuuliza.
Majira ya saa 10 kasoro tulipokea wagonjwa wakiwa wanatokea hospitali ya wilaya ya Mvomero. Wagonjwa hawa wakiwa na majeraha mbalimbali katika sehemu za mwili wao, na kimsingi wagonjwa hawa ni wawili, wote wanaume, mmoja akiwa na umri wa miaka 44 na mwingine akiwa na umri wa miaka 18. Wanalalamika maumivu eneo la kichwa na mbavu pamoja na bega, lakini pia wana majeraha katika sehemu hizo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Zonzi, fundi minara wa kampuni ya kusambaza umeme wa REA itao TBEA, raia wa China, kwa tuhuma za baada ya kushambulia wafanyakazi. Tukio hilo lilitokea katika kitongoji cha Sokoine Ranch, kijiji cha Wami Sokoine, kata Dakawa, wilaya ya Mvomero, Juni 19 mwaka 2026 majira ya asubuhi, ndani ya ofisi ya kampuni ya TBEA, ambapo mtuhumiwa Zonzing kwa kushirikiana na wenzake waliwashambulia Stefan Athman Mwampaka, mkazi wa Sokoine, dereva wa kampuni hiyo, na Mbarak Sulemani Ali, kibarua wa kampuni hiyo, kwa kuwapiga sehemu mbalimbali za miili yao kwa kutumia kitu butu. Mtuhumiwa huyo amewekwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Mvomero kwa mahojiano na atapelekwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Aidha, mtuhumiwa mwingine aliyetambulika kwa jina la Yung Lu anatafutwa. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linapenda kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusu kijana Jafar Saidi Kahise, kwani Juni 15 mwaka 2026 majira ya asubuhi katika maeneo ya Kihonda manispaa ya Morogoro, jeshi la polisi liliokamata Xavier Abdulmajid Yusufu, bodaboda mkazi wa Kilakala, Jafari Said Kahise, bodaboda mkazi wa maduka 10 Kihonda, pamoja na Fadhili Shadrack Nyambalo, mkazi wa Turiani, katika operesheni endelevu ya lengo la kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Watuhumiwa hao walikuwa wakitafutwa kwa tuhuma za kuhusika katika matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo uporaji wa simu katika maeneo tofauti ya mkoa wa Morogoro, unyang'anyi wa kutumia silaha na wizi wa pikipiki katika wilaya ya Mvomero. Miongoni mwa matukio wanaohusishwa nayo ni wizi wa pikipiki aina ya Hoj namba MC 304 ERC yenye thamani ya shilingi milioni 3,100,000 daiwa kufanyika Mei 21 mwaka 2026 katika kitongoji cha Burugwa, kijiji cha Bongoma, kata ya Mkindo, wilaya ya Mvomero, pamoja na matukio mawili ya unyang'anyi wa kutumia silaha yaliyotokea Mei 28 mwaka 2026 katika eneo la Mkindo Gulioni, kijiji na kata Mkindo, yakihusisha uporaji wa pikipiki aina ya Hoju yenye namba za usajili MC zenye namba za usajili MC 865 EXU na MC 268 EVC. Watuhumiwa hao kwa sasa wanashikiliwa katika kituo cha polisi Dakawa, wilaya ya Mvomero, na upelelezi wa mashauri hayo Unaendelea, ikiwemo kuwatafuta washiriki wengine wanaodaiwa kuhusika katika matukio hayo pamoja na kukusanya ushahidi zaidi. Upelelezi utakapokamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kuwasisitiza wakazi wa Morogoro na wananchi kwa ujumla kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kulisaidia jeshi la polisi kuzuia na kutanzua uhalifu. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Juni 20 mwaka 2026.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.